Twakupenda, twakupenda, munyunyizi, munyunyizi wangu, oh, nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya dhuhuri ya leo. Ninamshukuru kwa uaminifu wake. Ninamshukuru kwa rehema na fadhili zake. Ninamshukuru kwa fursa hii ambaye ametupa kuwa katika uwepo wake, ni kwa ajili ya kusikia mausia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote mjisikie mkiwa mahali panapostahili. Mungu hawezi akawakusanya watu wake bure. Ninajua kuna neno la wakati ambalo amelitumana ni kwa ajili yako he mama, kwa ajili yako he mzee, kwa ajili yako he kijana, kwa ajili yako mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ningependa tukaingia katika Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created heaven and earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa siku ya leo tukasemesane neno moja, nalo ni kuhusu nyakati ama seasons. Bwana Yesu asifiwe. Tukapate kujua nyakati. Nyakati zinakuanga za aina nyingi, na ni vyema kutambua nyakati. Kama mteule, kama utaweza kutambua wakati, kuna uweza wa kupitwa na kusudi la Mungu ama lengo la Mungu ambalo alilipanga ni kwa ajili yako. Na katika kutambua nyakati, kunao mambo ningependa tukayatambue. Katika kutambua nyakati, jambo moja lazima kukawe na kujua ama kudesign ama kutambua, ili ukapate kutambua wakati wako ama wakati wako kunao kutambua. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, kunao kudiscover. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kudesign na kuna kudiscover. Kwa njia nyingine, lazima kwanza ukapate kutambua na kujua wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo nataka tukaseme sana hapa. Nimesema kuna aina za nyakati, na katika hizo aina za nyakati zinapokuja, lazima jambo la kwanza ukapate kutambua, ukapate kujua na ukapate kuelewa. Katika kutambua, hiyo ni wakati ambao unapaswa kutafuta na kujielewa vizuri sana, maana katika kutambua na katika kujua kuna ile kuandaliwa ama kuna ile tunaitaga preparation katika hizo mambo mbili, katika hizo nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuandaliwa ni wakati Mungu mwenyewe ambaye anakuja na anachukulilia na anaingililia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukapate kutambua, na ili ukapate kujua, na ili ukapate kujielewa, jambo la kwanza lazima ukamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kumjua Mungu ni kupitia kwa neno lake. Hapo ndipo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, na hapo mwanzoni kulikuwa na Mungu. Na ukiteremka utapata Biblia ikisema Mungu alikuwa ni neno. Kwa hivyo jambo la kwanza, ili ukapate kutambua wakati wako, jambo la kwanza lazima umjue huyu Mungu na umtambue. Jambo la pili, lazima ujielewe wewe mwenyewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, lazima uelewe uweza Na karama zilizo ndani yako ama karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Discover your ability and the giftings God has put in you. Mambo ni matatu ili ukapate kutambua wakati. Jambo la kwanza, lazima ukuwe unamjua Mungu. Lazima ukuwe unajielewa wewe mwenyewe. Lazima ukuwe unajua uweza na karama ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Daniel 11 mstari wa 32. Daniel 11 mstari wa 12. Atakapokwisha kuchukua lile jeshi, moyo wake utatukuzwa, naye atawaangusha makumi elfu, lakini ataongezewa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumjua Mungu, unapomtambua huyo Mungu, unapoelewa wewe ni nani, unapotambua uweza na karama ambazo ziko ndani yake, kuna kutiwa nguvu na huyo Mungu, maana umemfahamu na umemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini ataongezewa nguvu. Huyu ni nani? Huyu ambaye amemtambua Mungu, huyu ambaye amejielewa, huyu ambaye amejifahamu, huyu ambaye anaelewa kilicho ndani yake, huyu ambaye anaelewa huu ni wakati mgani. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukapate kumjua huyu Mungu, unapoelewa wewe ni nani, tunaposoma katika kitabu cha Samueli, hapo tunamuona Ana na Elikana. Hakuna mahali tunaambiwa Ana alikuwa na makosa mbele za Mungu, lakini Biblia inatuambia kila mwaka walikuwa wakikwea na kupanda kule Shilo ni kwa ajili ya kuomba kila mwaka. Na tukaona Ana kuna ombi ambalo alikuwa nayo ndani ya moyo wake. Katika moyo wake alikuwa akitamani mtoto, maana Biblia inatuambia Mungu alikuwa amefunga tumbo lake, na ni kwa sababu ya mwenzake Penina, kila wakati alikuwa anamchekelea na kumunena makufuru. Alipokuwa akikwea kule Shilo, alikuwa anaenda na kumuomba Mungu, lakini kuna wakati alipojitambua na akajua yeye ni nani na Elikana, walipopanda kule Shilo, ilibidi Ana afanye jambo kwa ajili, ni kwa maana alijua wakati wake umefika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amesukumwa na Roho, kwa maana wakati wake ulikuwa umefika, na hapo akaweka nadhiri na Mungu, na tunaona akiambia Mungu, ikiwa utamkumbuka mjakazi wako na kumpa mwana kijana, mimi nitamtoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu akapate kulitimiza neno lake, lazima kutakuwa na mtu amekuwa amekuunganisha na yeye kwa ajili ya kufikia hatima yako, kwa ajili ya kufikia wakati wako. Hizo nyakati zote walipokuwa wakipanda Shilo, alikuwa anaomba, lakini wakati tunaomba, ilifika mahali akaenda akasimama kwenye mwimo wa hekalu, na ni kwa sababu ya ule uchungu alikuwa nao. Neno nasema ni mdomo wake tu ulionekana ukifunguka, na kuhani yeye alipomtazama akaona ni kama amekuwa mlevi, lakini alipomuuliza alisema, mimi si mlevi, nimekuwa nikiumwanga moyo wangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hadi akamwambia, na wacha Bwana akakutane na hitaji yako. Biblia inasema usiku huo Ana akawa mjamzito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wako utakapofika, kuna msukumo fulani utakusukuma. Ilifikia mahali ikabidi Ana aweke nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutoka pale, maana kunaye mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu, hapa kuna unabii. Mtumishi wa Mungu baada ya kutamka jambo ikatendeka, maana kulikuwa na msukumo wa Samueli akapata kupatikana. Alijua wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Unaposoma katika Yeremia kifungu cha kwanza mstari wa 5 na kifas ni mstari wa 12, unaona pale ni wakati Yeremia alipokuwa akiitwa na Mungu na alipokuwa akiongeleshwa na Mungu. Maana alikuwa mtoto, yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa kwake aliona ni kama ni mazito. Unaona hata akimjibu Mungu akimwambia mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uende nami katika kitabu cha Yeremia, kifungu ni cha kwanza kuanzia mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akaniguza kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona uvito wa mlozi. Mstari wa 12 na ndio key verse. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana nimeangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate kufikia wakati wako, kuna jambo ambalo ukusukuma. Yeremia ndiye huyu naye amekujiwa akiwa mdogo, na Mungu amemwambia, nalikuteua hata kabla hujazaliwa, ukiwa tumboni mwako nalikutakasa ili ukapate kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako utakapofika, kuna wakati Mungu huharakisha ili jambo ili likapate kutimia. Yeremia alipoona ni kama ako mtoto, Biblia inasema Mungu akaona Mungu amenyosha mkono wake na akanguza kinywa chake. Na kutoka pale unaona akimuuliza, umeona nini? Unaona hapa akisema nimeona nini? Ufito wa mlozi. Ni kumaanisha hapo Mungu ameanza kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia hapa ameanza kutumika, na ndiposa unaona akimwambia umeona vyema, maana mimi ni Mungu ambaye ulifuatilia neno langu ili nikapate kulitimiza. Aliyesema atakuwa nabii wa mataifa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Nao ni vyema ukatambua wakati wako. Kama hutautambua, unaweza ukapitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Unapotambua uweza ulio ndani yako na karama zilizo ndani yako, maana hizo karama kwa njia zingine ni kama silaha ambayo Mungu hutumia kwa ajili ya kujiletea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tunaposoma kwa mfano tunaposoma Daudi. Daudi mnamjua vizuri. Biblia inatuambia alikuwa mchunga wa kondoo. Mara nyingi yeye alikuwa akikaa kichakani akichunga kondoo, na kwenye kule msitu Biblia inatuambia alikuwa na ile kombeo ambayo inatumika kwa kuweka nini? Kwa kuweka mawe, ili wanyama, ili simba, ile dubu zinapokuja, alikuwa anazitumia kwa ajili ya kuchunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akakaa pale. Daudi hakuwa anajua kama kukaa pale msituni ilikuwa ni kuandaliwa. Hakuwa anajua ya kwamba ile kombeo ambayo alikuwa anaitumia kule msituni, siku moja atakuja kuitumia kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu, kwa ajili ya kufanyika Royalty inaitangwa aje? Si ndiye alitumika akaenda kukaa kule kwa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndiye alitumia kuua Goliathi. Angeambiwa wakati alipokuwa akichunga kondoo, hii kobeo lako ndio itakuja kumaliza huyu Mfilisti ambaye amekuwa akihangaisha Waisraeli, angekubali. Lakini Mungu alimuweka kwenye machunga ili akapate kumwandaa. Ni katika hali ya kudiscover na to be prepared. Discovery and preparation. Katika kujua na kuandaliwa, au utaandaliwa ukiwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utakuwa kwenye jangwa fulani. Kule kichakani unajue ni wanyama wanakuanga huko. Mara zingine kule kwenye msitu hakunanga maji, ni jangwa fulani. Lakini Daudi ili akapate kuandaliwa, ili wakati wake ukifika akapate kuwa amehitimu, ilibidi akae kwenye jangwa, ilibidi akae kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuwa anajua ya kwamba hiyo kombeo ambayo alikuwa anatumia ndio itakuja kumuweka kuwa mkuu baada ya kumuua Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Musa. Musa, Biblia inatuambia kwenye mkono wake alikuwa na fimbo, na katika ile fimbo unaona naye pia aliitwa na Mungu akiwa anafanya nini? Anachunga. Na akaulizwa ni nini ambayo uko nayo kwenye mkono wako? Akasema ni fimbo. Na hiyo fimbo ndio Mungu aliitumia kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuandaa kwa ajili ya wakati wako ukifika, lazima itatendeka, lakini ni vyema kujua wakati huo, ni vyema kujua wakati na majira, ni katika kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tumeona hizo zinakuwaga ni silaha ambazo Mungu hutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunaposoma yule mwanamke ambaye tunaambiwa bwanake alikuwa amekufa, alipoenda kumtazama Elisha na kumwambia mtumishi wako amekufa na ninakuja kudaiwa, tunaona Elisha akimuuliza ni nini ambacho uko nacho mkononi, ni nini ulio nacho kwenye nyumba? Mpaka akamwambia tu ni nini? Ni mafuta kidogo. Kwa hivyo nataka kumaanisha nini? Mungu anaangalia aone chenye uko nacho kwenye mkono, chenye uko nacho kwa nyumba, ili akapate kukutumia. Yusufu, tunapoona habari ya Yusufu, Yusufu angeambiwa miaka ijayo utakuja kukaa kwenye ikulu, angeamini. Wakati alipokuwa akiuzwa na maduku zake, wakati walipokuwa wakimuweka kwenye shimo, wakati alipokuwa akiuzwa, angeambiwa miaka ijayo utakuja kukaa kwenye ikulu, Yusufu angekubali. Ninataka kusema nini? Nyakati zingine Mungu anapokuandaa ni kwa ajili ya wakati wako. Kuna mambo zingine atakufunulia, yeye unyamaza, maana unaweza ukakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anaachanga hizo akufunulii, maana najua ni hali ngumu na ni hali nzito ambayo utakayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukapate kujua wakati wako. Tumesema kuna kudesign, tumesema kuna kudiscover. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nataka tuone unapojua wakati wako na Mungu, na ni kwa sababu ya hatima yako. Kuna watu ambao Mungu hawezi akakubali washiriki maushirika zingine, ni kwa sababu ya hatima ile Mungu ambaye ameweka ndani yake. Kwa mfano, tunamuona kama Mary. Mary Mungu alimtenga na akamteua, maana kuna vile alikuwa amepanga wakati wake, maana alikuwa anakuja kumbeba mkombozi ama kutuletea mkombozi ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati wako, nataka kusema nini? Utakapofika ni vizuri ukauelewe, ni vizuri ukajielewe, ni vizuri ukafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu zingine Mungu hutumia kama silaha, tumesema hivi. Daudi tunaona kwenye mkono wake alikuwa anatumia kobeo. Yusufu tumeona aliuzwa na walikuwa wanataka kumuua. Tumemwona Ana, ndani yake kulikuwa na uombezi, na hiyo uombezi ndio ulimsukuma mpaka akaenda kuweka nadhiri kwa Mungu ili akapate kumpokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Seasons can reveal a glory of God to a man. Nyakati huleta ufunuo wa utukufu wa Mungu katika mwanadamu. Unapo discover God, unapo discover yourself, unapo discover gifts and ability, unapo discover the place of the prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako unapofika, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako unapofika, Mungu atakuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. It is good to hunger for the presence of God. It is good to hunger to know God. It is good to hunger to stay in prayer. It is good to hunger to understand the ways of God. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nyakati ya pili ama season ya pili ambayo inafaa uitambue ili ukapate kuifikia. Mungu anapotaka ukafikia wakati wako, jambo la pili tuliona lazima kwanza ukafahamu na ukajue na ukajielewe. Jambo la pili ambayo ni season ya pili, ili ukapate kufikia wakati wako, Mungu ukiweka katika kukuthibitisha ama katika kujaribiwa. Season of proving and testing. Bwana Yesu asifiwe. Atakuweka katika hali ya kukuthibitisha na katika hali ya kukujaribu. Na hii ni hali inakuanga zito hasa kwa wateule. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii hali ni wakati ambapo Mungu mwenyewe ukaa ni kama amenyamaza, mbingu ukaa ni kama imenyamaza. Unaomba, unaona ni kama hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kuthibitishwa na wakati wa kujaribiwa. Season of proving and testing. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii hali, wakati mwingi shetani huchukua nafasi katika hii hali. Maana shetani asipochukua fursa ya kukushinda ulipozaliwa ukiwa mdogo, huwa anangojea wakati kama huu. Maana wakati huu Mungu huwa ni kama amenyamaza, mbingu huwa ni kama imenyamaza. Unaomba maombi, unaona ni kama ipenyi. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa njia za Mungu unashindwa, kwa nini ninapitia katika hii hali ila hali sijatenda dhambi? Kwa nini ninapitia hii hali? Ni katika hali ya Mungu akakuthibitishe na Mungu akakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujaribiwa. Silence of God is language itself. Bwana Yesu asifiwe. Kunyamaza kwa Mungu ni jawabu yenyewe. Unapoona na unaona Mungu ni kama amenyamaza, huwa anakuambia hata kama unaona ni kama nimenyamaza, uwepo wangu wacha ukakae na wewe. Let be my presence be within you. Bwana Yesu asifiwe. Wacha uwepo wangu ukawe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. During this season of proving and testing, devil will speak using different voices. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu unapopitia katika hii hali, shetani ataongea kwa njia za kitofauti na sauti za kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbona umekaa katika huu wokovu? Mbona tuonagi huu Mungu wako akikutendea? Kwani Mungu wako aliamanga? Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yatakuja ya kukufunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zingine hata kama ni huduma, maybe Mungu alikuambia wakati ujao kanisa hili utukufu wake utakuwa umeinuliwa juu ya utukufu wa nyumba ya kwanza. Unakaa ukiona huo utukufu ni kama unakuja saa hii, kumbe hujui yale utapitia Kabla ufikie wakati huu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuficha, maana aliona akikufunulia maybe utakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia mapito, unauliza, na kweli Mungu, si ni wewe uliniambia hii kanisa itakuwa hivi na hivi, mbona kunaenda hivi? Ni wakati wa proving and testing. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kukuthibitisha na kukujaribu katika hii hali, unakuanga umebaki wewe na Mungu, marafiki watakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanaweza wakakuacha wenye walikuzaa, lakini wakati huu unakuanga umebaki na Mungu, wakati wa kuthibitishwa na kujaribiwa, season of proving and testing. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu akapate kukupitisha katika hii hali, anakupitishanga ni kwa nini? Ili kusudi lake akapate kulitimiza. Nataka tusome katika kitabu cha Deuteronomy chapter 8 verse 13 through 16. Ukajue ni kwa nini Mungu kupitisha katika hii hali. Deuteronomy chapter 8 verse 13 through 16. Nataka mtu anisomee.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo.
Anza mstari wa 8. Kifungu ni cha 8 mstari wa 13. Anza mstari wa 13
13.
Through 16.
Ndio nilikuwa ninasoma.
Haya, soma.
Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, Deuteronomy, yatakapoongezeka na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Ndio hiyo.
14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. 15. Aliyekuongoza katika jangwa
Aliyekuongoza katika jangwa lile
lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba migumu. 16. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Amen. Ni hapo tu 16.
17.
Kusudi la Mungu kukupitisha katika hili mambo ama katika hili jangwa ama katika hii kuthibitishwa ama katika kujaribiwa, Biblia inasema hili apate kukutwesa, apate kukujaribu, ili apate kukutendea mema mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii hali ya kuthibitishwa na Mungu na kujaribiwa na Mungu, unaona hapa akiambia wana wa Israeli, wakati mlipokuwa kwenye jangwa na mimi Mungu nikawapa mana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo jangwa kulikuwa na nyoka na kulikuwa na vitu nyingi, na nikawapatia hata maji. Lakini kusudi langu mimi Mungu kuwapitisha katika hii hali ilikuwa ili nikapate kukutweza. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16. Hili kukutendea mema mwisho wako ilikuwa ni nipate kukutweza, nipate kukujaribu. Kwa hivyo katika wakati wako, katika season yako, ili ukapate kufikia hatima yako, jambo la kwanza ujue kuna kuthibitishwa na kuna kujaribiwa. Mahali kuna kujaribiwa hautakuwa na marafiki. Mahali pa kujaribiwa hautakuwa na msaada. Hata kazi unaweza ukafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu kuna kusudi anataka akaifanye ni kwa ajili yako, ili akapate kukutendea mema mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. When God leads his people to wilderness, he leads them so as to humble you and prove you. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokupitisha kwenye jangwa, huwa anakupitisha ili akapate kukuthibitisha, akapate Ukatoke pale ukiwa umehitimu. Naweza nikasema kwa njia nyingine ni kama training. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaambiwa umequalify kama hujatrain. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonaga kwa mfano maaskari, ili aitwe askari lazima aende kwa training ili akatoke akiwa amequalify. Kwa hivyo nasi kama wateule, ili nyakati zetu tukapate kusifikia, ili ukapate kufikia wakati wako ambao Mungu alikupangia, lazima kwanza utapitia kwenye jangwa, lazima kwanza utapitia kwenye kuandaliwa, utapitia kwenye kujaribiwa. Bwana asifiwe, ili ukapate kuhitimu. Tunaona Joseph kama vile tumeona pale nyuma, ili akapate kukaa kwenye ikulu, kuna mambo fulani alipitia. Alipitia katika jangwa la kukataliwa na madugu zake. Alipitia katika jangwa la kuuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia kwenye mambo mengi. Unamuona hata akiwa kwenye bibi ya Potifari. Bwana Yesu asifiwe. Yale yalimpata mahali pale, maana alikuwa katika hali ya kujaribiwa na kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unamuona ikifika mahali anawekwa hata kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Si Yusufu alifungwa kwa sababu alisingiziwa ya kwamba amerape nani? Bibi ya Potifari. Na hiyo ilikuwa ni uongo mtupu. Katika hali ya kuandaliwa, katika hali ya kujaribiwa, katika hali ya kuthibitishwa na Mungu, utapitia magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kusema nini? Katika hiyo hali utakuwa tu ni kulia. You will cry and tell God to talk to you, but God will be silent. Mungu wakati huu huwa amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Yesu, wakati ulipofika na Mungu akajua ninataka dunia ikakombolewe kupitia mwanangu Yesu pale msalabani, ijapokuwa Yesu alikuwa analia, anasema Eloi Eloi lama sabakthani, baba yangu baba yangu, kwa nini umeniacha? Hatuoni mahali Mungu aliongea, Mungu alinyamaza, maana alikuwa anajua ni wakati wake umefika ili dunia ikapate kuokolewa. Katika hii hali Mungu unyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni katika hii hali utapata wateule wengi wametoka katika njia za Mungu, wametoka katika Mungu, wanasema huyu Mungu ni kama ameniacha, afadhali nimwache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimekuja kukuambia usibanduke katika hiyo hali, vumilia katika hiyo hali, maana mwishowe amesema ni kukuja kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Daudi ijapokuwa mwishowe alikuja kuwa mfalme, alipitia mapito kule kwenye msitu, alikuwa akiandaliwa. Mungu alimuweka pale akamwandae. Wewe unafikiria akitunga zile nyimbo zake na kuimba na kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, unafikiria alikuwa anapitia hali gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa Mungu anamuandaa ili akapate kutunga nyimbo, ili Mungu akapate kumjaribu, ili atakapoenda pale kumface Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona akimwambia mimi nimekukujia kwa jina la Bwana. Kule msituni nilikuwa nikikutana na simba na dubu, na wangefahamia mmoja wa kondoo, ningeenda na niokoe huu kondoo na nipate kuua hao simba na hao dubu. Na unaona akimface Goliathi akamwambia, na ni kwa sababu umetusi jina la Mungu wa Israeli leo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ametoka akiwa ameandaliwa pale kwenye msitu, Mungu alimwandaa na akamthibitisha. Na unaona akisema ile kombeo ambayo alikuwa anatumia kule ndio alitumia na akamgonga Goliathi na pale akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kuandaliwa utatoka Ukiwa umehitimu. Kubali kujaribiwa, kubali kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. It is in this season ambapo unaona utatengwa, utadhihakiwa, utanenwa kila aina ya makufuru. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wewe ni mchungaji, umekaa kwa huduma, umetumikia Mungu kwa njia inayofaa, umekuwa mwaminifu, lakini unaweza pata umemaliza miaka 5 katika ndoa, hamjawahi pata mtoto, mpaka unashindwa ni hali gani hii ninapitia. Ni katika hali ya kujaribiwa, katika hali ya kuthibitishwa. Utakapovumilia, utakapohitimu, utatoka ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, ili ukapate kujua wakati wako, compassion. Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma. Compassion ni huruma. Utakapomaliza kujaribiwa na kuthibitishwa, huruma huwa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja aje? Unapitia katika hiyo hali, huruma za Mungu zinakuja na Mungu anajithibitisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisomee Wakorintho wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 4.
Korintho wa pili,
Kifungu cha kwanza mstari wa 4.
Second Corinthians chapter 1 verse 4. Wakorintho wa pili 1 mstari wa 4. Atufarijie katika dhiki zetu zote,
Atufarijie katika dhiki zetu zote,
ili nasi tupate kuwafariji
ili nasi tupate kuwafariji
wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii hali kunao faraja ambazo Mungu huwa anatufariji katika kupitia hii hali, na waga anakupitisha katika hii hali ili utakapotokea utakutana na wengi watakuwa na vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ushapitia katika hii hali, utakuwa na uwezo wa kuwafariji. Mpendwa akija anakuambia ni hali ambayo nimepitia, nahisi ni kama nitakufa, nahisi ni kama nitatoka katika wokovu. Utamwambia kaa hapa mpendwa. Unampatia habari, unamwambia hiyo yako ni kidogo, nilipitia mengi, na katika hali ya kuvumilia na kumngojea Mungu ndio maana unaona nikiwa mahali nilipo. Na katika hiyo hali utakuwa umemtia nguvu na atapata nguvu za kusimama na kuendelea. Maana jambo moja, umemuonyesha huruma za Mungu kama vile Mungu alikuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia nini mpendwa siku ya leo? God is preparing you in secret. So don't quit. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika hii hali Mungu anakuandaa. Ni katika hii hali Mungu anakuandaa katika siri. Kwa hivyo anakuambia katika hii hali, katika hii kipindi, usiondoke na usikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako utakuwa mzuri. Kwa hivyo usiongope kupitia katika hii hali. Elewa hali yako vizuri. Tulianza kusema ni vizuri kuelewa hali, ni vizuri kutambua hiyo hali, ni vizuri kumjua Mungu, ni vizuri kujua wewe na Mungu mnaenenda aje, ni vizuri kuelewa zile karama na ule uweza ambao Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua neno ambalo alilisema kwako kabla. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu unena kupitia unabii, na ni vizuri kujua wakati wako. Usipojua na kuelewa, unapopita ni hivyo umepitwa na umepitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hii hali, katika hii kipindi, katika hii season, kubali kujaribiwa, kubali kuthibitishwa, kubali kupitia katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Kubali, na katika kukubali utatoka ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka mtu anisomee Job 14:14.
Ayubu 14 mstari wa 14. Mtu akifa,
Mtu akifa,
je, atakuwa hai tena?
je, atakuwa hai tena?
Mimi ningegoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kufunikiliwe.
Amen. Kwa Kizungu,
If a man die, shall he live again? All the days of my appointed time will I wait till my change come.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu utakapofika, lazima kwanza utapitia katika kufinyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Utapitia katika kufinyangwa. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo kubali kupitia katika hiyo hali ngumu, nayo pale mwishowe utatokea ukiwa mshindi. Kwa hivyo ni vyema ukaelewe wakati wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni wa praise and worship? Maybe Mungu alikuappoint ukuwe katika kikundi cha wanasifa na maabudu. Je, huwa unasimama kwenye mwanya? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni umetambua wakati wako, hiyo ni swali. Ni vizuri ukajue na ukaelewe, maana wakati wako ukifika, kama utakuwa umejipanga, kuna kupitwa. Bwana Yesu asifiwe. Si ni wengi Mungu anawanenea kupitia unabii, utakuwa mtu mkuu, utakuwa mchungaji wa mataifa, na ni kwa sababu ya kutokuelewa wakati wao na majira zao. Wakati unapokuja na unawapata ambao wako tayari, huo wakati unawapita hivyo. Kwa hivyo adhuhuri ya leo ningependa kukuambia, elewa wakati na majira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoelewa pale mwishoni wako kutakuwa kwema na utakuwa umebarikiwa. Karibu Bishop.
Amen. Bwana asifiwe.